Wote humu ndani. Ya kama alivyosema ndugu yangu Boniface kutoka TFF. Kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9H, kila taasisi inatakiwa kushiriki katika kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinatokomezwa mahali popote vilipo. Sasa TFF na TAKUKURU tumeona tuangalie katika eneo la michezo, hasa mpira wa miguu. Ndio maana tumekutana pamoja na tumejadiliana mikakati kwa pamoja ili mwisho wa siku mpira wa miguu wenye furaha bila manunguniko wala upendeleo aina yoyote. Lakini kwa kuzingatia pia kauli mbiu yetu ya TAKUKURU kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, basi kwamba pia tunawaalika ninyi waandishi wa habari na vyombo vya habari kuhusika moja kwa moja katika kampeni hii na kuitangaza ili mpira wa miguu uweze kuwa na heshima na hadhi yake inayotakiwa. Hasa ndio msingi wa uwepo wenu hapa na sisi kuwepo hapa. Asanteni sana. Unasema unazungumzia kuhusu mkakati ambao tunayo, si ndio? Kwanza kabisa ni vema mkajua kwamba rushwa ni kitu ambacho hakikubaliki. Hakikubaliki kwa namna yoyote. Kwa maana yake nini? Kwanza mkakati wa kwanza unatoka kwenye nafsi ya mtu kwanza. Kwa hiyo tunataka kuielimisha jamii ili iweze kujua kwamba rushwa ina madhara makubwa na haifai mahali popote, bila kujali kwamba tuko kwenye michezo. Sasa kwa nini tumekuja kwenye michezo? Kumbukeni kwamba mpira wa miguu ni mchezo unaopendwa sana na Watanzania walio wengi, na ni mchezo ambao unaleta amani. Kwa watu wanaokumbuka, kulikuwa na nchi moja Afrika Magharibi ilikuwa kwenye vita, lakini timu ya taifa ikicheza vita vilikuwa vinasimama. Sawa, ikishamaliza kucheza vita inaendelea. Maana yake ni mpira, ni mchezo ambao unaleta furaha kwa watu. Sasa iwapo itagubikwa na vitendo vya rushwa, basi huu mchezo utapoteza heshima yake na itapoteza ule umoja, kwa sababu mpira unaleta umoja. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hizi kampeni. Mojawapo ndio hii kampeni ambayo tumekuwa nayo sasa ya kwamba tupinge upangaji wa matokeo kwenye mpira wa miguu. Na ni jibu moja kwa moja na aliyeuliza kwamba je, ni endelevu? Ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu rushwa ni uhalifu wa kijamii. Jamii kama ipo lazima tuendelee kupambana nayo. Ni endelevu, na katika hii kampeni tutakuwa tunatengeneza programu mbalimbali zikiwemo za kuelimisha, tutafanya na utafiti humo, tutafanya mambo mengi tu ya kuonyesha kwamba lazima tupate kiini cha vitendo vya rushwa, hatimaye tukiondoe. Mwisho wa siku tutokomeze rushwa. Na tutawashirikisha pia ninyi waandishi wa habari katika hiyo kampeni, ili na ninyi muwe chanzo kizuri cha kutuletea taarifa namna gani tuweze kufanya vizuri katika maeneo hayo. Na kuna mmoja ameniambia ni kwa nini TAKUKURU kujiingiza kwenye soka. TAKUKURU ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo majukumu yake ni kuzuia na kupambana na rushwa. Katika kuzuia tunafanya uelimishaji, tunafanya utafiti, lakini pia katika kuzuia tunafuatilia miradi ya maendeleo, fedha zilizohusika katika miradi ya maendeleo. Katika kupambana tunapokea tuhuma, na tukishazipokea zile tuhuma tunaangalia uhalali wa tuhuma. Sawa? Kwa sababu hapo wengine wanazusha tuhuma ambazo ni hisia tu na wengine ni majungu tu. Kwa hiyo tukishajiridhisha kwamba hapa kuna kitu cha kuweza kufanyia uchunguzi, tunafanya uchunguzi. Lakini pia tukifanya uchunguzi, kwa nini tunafanya uchunguzi? Tunatafuta ushahidi wa kuthibitisha tuhuma ile ni halisi au sio halisi. Na tunapokuwa tumegundua kwamba hii tuhuma ni halisi, tunaweza kuangalia mizania ya ushahidi tulio nao. Je, ushahidi huu tunaweza kupeleka mahakamani au tupeleke kwa mwajiri wake, yani kwenye mtu mwenye mamlaka. Kwa hivi vyote vinatuongoza ili tuweze kutenda haki, kama ambavyo katiba yetu inatuelekeza tuhuma sio ukosaji. Sawa? Mtu anathibitika kwamba mkosaji mahakamani. Kwa lazima tujiridhishe katika vitu hivi. Sasa tunapokuja kwenye michezo kuna tuhuma nyingi sana. Tukaona kwamba ni afadhali watu waelimishwe ili waweze kutambua yapi ni makosa na yapi sio makosa. Lakini pia tuelewe kwamba mpira wa miguu ndio mchezo unaopendwa sana. Na ndio maana hata akina mama sasa hivi wanacheza mpira wa miguu, si ndio? Maana yake ni mchezo unaochukua watu wengi sana. Tukiwaelimisha hawa watu hawa wakajua kwamba rushwa ni mbaya kwenye upangaji, watajua kwamba rushwa pia ni mbaya katika maeneo mengine. Tunaelewana? Kwa hii ni sehemu mojawapo ya kuelimisha Watanzania walio wengi ili waikatae rushwa hata katika maeneo mengine. Ndio maana tuko pamoja na nyie hapa. Lakini kuna mmoja amesema kwamba tuhuma zimekuwa nyingi hazifanyiwi kazi. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, Sisi tukishapokea taarifa tunafanya uchunguzi. Tukishafanya uchunguzi, ile sheria haitupi nafasi ya kuelezea kilichofanyika. Sawa? Na ni kwa nini? Ndugu zangu, mkumbuke kwamba tuhuma ni tuhuma tu. Lakini mtu akichafuka kwa tuhuma, sawa, kumsafisha baada ya kuona kwamba hiyo tuhuma haipo ni gharama kubwa sana, si ndio? Kwa sisi tunafanya kimya kimya mpaka tupate ushahidi na tunampeleka mahakamani. Nadhani kuna baadhi ya viongozi walipelekwa mahakamani ndani ya TFF na kwenye vilabu. Kwa majibu yetu sisi tutayakuta mahakamani. Ukiona kimya ujue tunaendelea au limeisha. Sawa? Na tunawaelimisha sana wananchi wajue rushwa. Wajue rushwa ili wapambane nayo. Kwa sababu gani? Pia inazuia sana wananchi kutoa ushahidi. Wakati mwingine unaweza kupeleka kesi mahakamani lakini mashahidi wakakataa kwenda kutoa ushahidi. Kwa sababu nini? Pengine wamepewa rushwa au wamekuwa waoga. Kwa hivyo lengo la kampeni ni kujenga ujasiri wa wadau wote katika mpira wa miguu ili kwa pamoja tupambane na rushwa ndani ya mchezo wa mpira wa miguu ili tuzidi kuwa na furaha na amani idumu na haki iwepo, mpira wa miguu uwe na hadhi na heshima kubwa sana. Nadhani haya ndio au vigezo vya kuunda timu. Vigezo vilivyotumika ni kwa sababu rushwa ndani ya mpira wa miguu haikubaliki. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yupo kwenye timu hii ni kwa sababu hakubaliani na vitendo vya rushwa kwenye mpira wa miguu. Hakuna vigezo vingine zaidi ya kusema kwamba rushwa haikubaliki ndani ya mpira wa miguu. Nadhani ndio sahihi. Haikubaliki. Haikubaliki. Mwisho wa siku hata ninyi mnaweza mkaja kwenye hii timu mkachangia katika namna ya kuona namna gani kampeni iweze kwenda vizuri. Asante.